Naam, kufuatiwa maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambayo yalikuwa yanafanyika hapa jijini Dar es Salaam, kuna baadhi ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na wapambe wengine wa chama hicho wamekamatwa, mpaka sasa wako jeshi la polisi. Ni kipi ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi kutokana na wale ambao wamekamatwa?
Kwa sasa nazungumza mimi na wewe niko kituo cha polisi Mbweni, ambapo makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Mheshimiwa Tundu Lissu yuko hapa. Alikamatwa asubuhi na jeshi la polisi na alikamatwa na RCO mwenyewe wa Kinondoni Bwana Msangi, akaletwa hapa kituo cha polisi Mbweni, na anatuhumiwa kutenda kosa kinyume na kifungu 390 cha sheria ya makosa ya jinai kama ilivyofanywa marekebisho mwaka 2022, ambacho kinasema mtu yoyote ambaye atamshawishi au atamchochea mtu mwingine kutenda kosa atakuwa ametenda kosa bila kujali kwamba ushawishi huo au uchochezi huo una madhara au hauna madhara. Kwa hiyo tuko hapa, ameshaanza kuandika maelezo, then tutaangalia baada ya kumaliza kuandika maelezo nini kitafuata baada ya hapo. Lakini vile vile chairman au mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Mheshimiwa Freeman Mbowe amekamatwa eneo la Magomeni, ambapo maandamano yalipangwa kuanzia kuelekea Mnazi Mmoja, na wanachama walikuwa wanaelekea hapo eneo la Magomeni pamoja na mwenyekiti mwenyewe. Kwa bahati mbaya amekamatwa nao anapelekwa kituo cha polisi Kati, kwa maana ya Central Police Station. Amekamatwa yeye pamoja na mtoto wake wa kike, pia ni wakili, anaitwa Nicole Mbowe.
Upande wa hao viongozi wa Chadema waliokamatwa, mfano Tundu Lissu, unadhani hayo makosa, mfano kosa la Tundu Lissu linaweza likawa na dhamana?
Kosa lake lina dhamana, iko wazi kabisa kabisa, tofauti na makosa mengine, sababu hajaua, hajataka kupindua serikali, wala sio kosa la madawa ya kulevya, wala sio kosa la kusafirisha binadamu, ambayo ni makosa makubwa ambayo yana kwa mujibu wa sheria hayana dhamana, lakini makosa yanayoshtakiwa nalo lina dhamana, liko wazi. Sasa tutaangalia baada ya hapa polisi wao wanasemaje kuhusu swala zima la dhamana.
Mpenzi mfuatiliaji wa channel ya Mzawa Media, tunazidi kukupa habari ya kile kinachojiri hapa jijini Dar es Salaam kutokana na tukio hili ambalo lilikuwa limeandaliwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, tukio la maandamano kudai haki ya watu waliopotea. Kuna vitu ambavyo vimetokea, wewe mwenyewe ni shahidi. Kuna baadhi ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na wanachama wake wamekamatwa, mpaka sasa wako mikononi mwa jeshi la polisi, akiwemo Tundu Lissu, Lema pamoja na Mbowe na wengine 11. Kwa mpaka sasa watu waliokamatwa ni wanachama 14 wako katika jeshi la polisi. Tunazidi kutafuta taarifa na kukurudishia wewe mwanahabari wetu ili uweze kujua ni kipi ambacho kinaendelea mpaka sasa. Tumetoka kuzungumza na watu mbalimbali, wala ambao hatuwezi kuwafikia tutakuwa tunawatafuta kwa simu, tutazungumza nao ili kuweza kutupatia taarifa ambazo tunazitaka. Lakini pia naomba nikualike wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel hii ya Mzawa Media, kuna vitu vingi sana vinakupita, na ukisha subscribe basi utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata habari njema ambazo tunazileta, habari nzuri kama hizi hapa. Kwa hiyo ni wewe mwanahabari wetu wa Mzawa Media, tunazidi kukujulisha yale ambayo yanajiri hapa jijini Dar es Salaam kutokana na maandamano. Bado pia kuna watu ambao walikuwepo wanaandamana ambao walikuwa wanashirikiana na viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini baada ya viongozi kukamatwa waliobaki sasa tutataka pia kukupa taarifa ni kipi ambacho kinaendelea kwa wale ambao wamebaki. Je, wanaendelea na maandamano au ndo imebuma tena siku nyingine? Kama unavyoona, huu ni mgongano mkubwa sana baada ya watu kukamatwa katika maandamano hayo. Kwa kuwa mimi Mr. Mzawa nimekuwa nikikuletea habari njema, naomba basi ukae na mimi kwa kusubscribe. Pia kuna batani ya nyekundu imeandikwa subscribe, bonyeza hiyo button. Pia usisahau kulike, kucomment katika clip hii. Ongea kitu chochote ambacho unahisi ni kitu sahihi kwa Watanzania kukipitia, kwa sababu watu wamekuwa wakifuatilia taarifa zetu pamoja na kujua yale ambayo yanajiri mpaka sasa hivi. Naomba nikualike uweze kusubscribe ili siku nyingine tunapokuwa tunaleta habari njema kama hizi ziweze kukufikia kwa haraka zaidi. Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media.